Karibu mpenzi msikilizaji katika sehemu ya 6 msimu wa 3 wa simulizi Nina Imani Yatakwisha. Tulishia Tina akiwa ametoa kelele baada ya kuona kitu ambacho kilikuwa kimemshtua sana, na hata mume wake Lipongo alipokuwa anataka kwenda kuangalia ukelele huo akijua kabisa ni mke wake, babake ambaye ni mzee Mkalia Mboga akamwambia tulia kwanza. Na mlipo walibaki wakitazamana tu huku Lipongo akibaki na mshangaa mzee wake alikuwa anamaanisha nini. Ilikuwaje? Mwendelezo nao hapa. Nikumbushe tu kwamba mtunzi ni Hansi Maseleni katika sehemu hizi tunazoendelea nazo. Kule mwanzo kabisa tulikuwa na Dafeti ambaye alikuwa mtunzi mwanzo kabisa wa simulizi. Simulizi imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix. Mimi director wenu kama kawaida kutokea katika studio hizi hapa za Simulizi Mix. Na kusogezea hii sehemu ya 6 kama kawaida, tuendelee kupata burudani na kuelimika kupitia simulizi nzuri, Nina Imani Yatakwisha. Ndani ya S-Mix hapo na upata kwa uzuri kabisa. Msimu wa kwanza na wa pili uko pale katika YouTube channel yetu inaitwa Simulizi Mix. Lakini kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677062012 kuhakikisha kwamba hatukuachi nyuma katika burudani nzuri kutokea hapa studio za Simulizi Mix. Tuende pamoja ndani ya sehemu hii hapa ya 6, Nina Imani Yatakwisha msimu wa 3. Dennis akitokea ofisini kwake ndani ya gari lake, kuna mahali alimwona mtu ambaye alikuwa akimfananisha hivi. Ilibidi asimamishe gari baada ya kutafuta maegesho. Alishuka kwanza akazipiga hatua kusogelea kule alipomwona mtu yule aliyemfananisha, na baada ya hatua chache akafanikiwa kumfikia mtu huyo ambaye alikuwa amevaa mavazi fulani hivi, alionyesha uso wake kwa uchache sana. Akalikamatia bega lake. Mtu huyo aligeuka akiwa anasubiria chips ambazo zilikuwa zinaandaliwa tu baada ya kutoa oda. Aligeuka nyuma kwa nguvu baada ya mguso huo ambao asiokuwa ameutegemea. Dennis, Dora, umeanza lini kuvaa mavazi kama haya? Kumbe bwana alikuwa ni Dora ise. Umenijuaje kama nilikuwa ni mimi? Dora akahoji kwa akiwa anatazama tazama huku na kule sambamba na mtandio ambao alikuwa amejifunika kichwa chake, akiashiria vyema kabisa kwamba alikuwa ameiziba sura yake. Unafikiri unaweza kunipotea basi? Nimekumbuka sana Dora. Hebu namba yako nikipiga inakuwa ipatikane, shida nini sana? Dennis, naomba tu unipe namba zako tu nitakutafuta sasa hivi, nina haraka hivi. Kaka, viazi vyangu bado? Huku akiwa anamgeukia muuza chipsi. Chapu tu kwa haraka hapa, bado kidogo tu hapa, embo nasikilizia tu, nimetoka kugeuza hapa muda sio mrefu. Muuza chipsi alizungumza huku akiwa anaziangalia kwa mara nyingine tena chipsi ambazo zilikuwa zipo kwenye karai jikoni. Lakini hatuwezi kuondoka wote sasa hivi. Dennis huku akiwa anamtizama Dora. Dennis, mbona uelewi? Hebu nipe namba zako tu nitakutafuta. Dennis ilibidi afanye hivyo ambavyo Dora alikuwa anataka. Alimpatia Dora namba zake na Dora akazipokea na kumwambia kwamba haya, kwa heri, nenda Dennis alizipiga hatua akiwa anaondoka huku akimwacha Dora akiwa anatazama tazama usalama wake. Aligeuza uso wake kwa muuza chipsi. Bado tu. Itakuwa tayari. Ipua basi uniwekee. Sawa. Dennis akalifikia gari lake na kuingia, aliwasha injini na kuishia zake. Aliongoza gari lake kuelekea nyumbani kwake huku anampigia mahesabu kichwani mwake ya kuruka naye Dora kwa mara nyingine tena pindi tu atakapoamua kumtafuta kupitia namba yake. Aliendesha gari na baada ya muda alifanikiwa kufika nyumbani kwake. Akalisimamisha nje ya geti lake na kabla hata hajapuliza honi geti hilo likawa limeanza kufunguliwa. Mlinzi wake ndiye ambaye alikuwa akilifungua, na baada ya kufunguliwa geti hilo lote, Dennis akaliongoza gari lake kuzama ndani ya geti. Alipofika katikati ya geti hilo, eneo ambalo alikuwa amesimama mlinzi wake, akasimamisha gari. Vipi Michael? Akamsalimia. Poa bosi. Vipi, kuna mgeni yote ambaye alikuja kuniulizia hapa leo? Ndio. Walikuja watu wawili hivi kuulizia. Wamejitambulisha kwamba ni wakina nani? Hapana, ila mmoja yule namfahamu sana, alishawahi kuja hapa hapa na wewe ukawa umemkaribisha ndani. Nani huyo? Jina lake hata silijua aise. Okay, anyway. Walikuwa wanasemaje? Walikuulizia tu nikawaambia kwamba yupo ofisini kwake. Walipoulizia kwamba unarudi saa ngapi nikawaambia usiku. Basi wakaondoka bila hata kusema lolote lile. Watu wake nani tena nao? Poa basi, siku nyingine hebu kuwa makini. Unaweza kukuta ulikuwa unakaribisha watu wabaya. Sawa Michael? Huku akiwa anaingiza gia tayari kwa kuiondosha gari mara pale. Sawa bosi. Dennis alikanyaga mafuta na kuipeleka gari hiyo sehemu inayoegeshwa akimwacha Michael kule nyuma akiwa analifunga geti. Alihakikisha kama ameweka vyema kabisa, akazima injini na kushuka garini humo baada tu ya kufungua mlango. Akaufunga na kufungua mlango wa nyuma alipokuwa ametoa briefcase yake. Akazipiga hatua mkononi akiwa ameshikilia briefcase hiyo kuelekea ndani. Akaufikia mlango mkubwa kabisa wa kuingilia ndani humo.
Akalifungua geti ambalo halikuwa limefungwa kwa ufunguo, kisha akasukuma mlango wa ndani pia ambapo ulikuwa umetengenezwa kwa mbao. Wenyewe pia haukuwa umefungwa kwa ufunguo kutokana na Michael kushare vyumba ambavyo vilikuwepo ndani ya nyumba hiyo. Alizipiga hatua ndogo ndogo, uso wake ukiwa unatizama simu ambayo alikuwa akiichezea tu kwa kutumia mkono wake mmoja, wakati mwingine alikuwa ameshikilia ile briefcase. Wakati akiwa anazipiga hatua asijue hili wala lile, mara kitu kama gunia hivi likawa limemvaa mwilini mwake kutokea juu yake. Ghafla wanaume wawili waliokuwa wamevisha nyuso zao tu kwa vinyago wakaanza kumshushia kipigo Dennis ambaye alikuwa yuko ndani ya gunia hilo akiwa anahangaika kutoka. Kipigo hicho kilikuwa kinaendelea tu kwa akiwa wamemdhibiti hadi pale alipokuwa ameishiwa nguvu na kudondoka chini. Naam. Wanaume hao wakambeba Dennis akiwa mle ndani ya gunia na kuelekea naye nje. Hawakupitia getini kama walivyokuwa wameingia, ndivyo walivyokuwa wameondoka. Walipitia nyuma ya nyumba hiyo kwa kuruka tu ukuta bila hata ya mlinzi wa nyumba hiyo kujua kilichokuwa kinaendelea. Kule upande wa Mkalia Mboga na Lipongwa, baada ya Mkalia Mboga kumzuia kijana wake Lipongwa asielekee alipokuwa anataka kuelekea, baada ya kusikia sauti ya mkewe akiwa anaachia ukunga wa kelele, alianza kuzipiga hatua zake kuelekea huko kelele zilipokuwa zimetoka, huko akimwamrisha Lipongwa amfuate kwa nyuma. Lipongwa akafanya hivyo. Kufika huko kelele zilipokuwa zikitokea hakumuona yeyote zaidi ya maji ya ugali tu ambayo alikuwa yakichemka jikoni na kukaribia kukauka kabisa yenyewe kwenye sufuria. Mkalia Mboga akalizima lile jiko kisha akageuza uso wake kumtizama Lipongwa ambaye alikuwa anamshangaa shangaa. Niruhusu nifanye kazi, alizungumza akimtizama usoni. Nikuruhusu mimi? Ndio wewe. Hapa mimi ni kama nipo tu kwa watu ambao sina undugu nao. Watu ambao walishanipa shutuma ya kwamba mimi ni mchawi. Sasa naomba ridhaa ya kuweza kufanya kazi ili niwathibitishie kwamba mchawi ni yule waliyemkumbatia. Lipongwa alibaki kimya kabisa akimtazama babake usoni huku akiwa anaruhusu mafunda kadhaa ya mate kupenya kooni mwake. Bado alikutana na uso wa babake ambaye ulikuwa ukimtizama kwa maana ulikuwa unahitaji ruksa. Baba, kwa hiyo mke wangu naye kaenda wapi? Unamuulizia mke wako? Huyo sitashughulika naye tu kwa chochote kile kwa sababu hanihusu. Nimekuja hapa kwa kazi moja tu ya kuweza kumrejesha mjukuu wangu. Mkeo wacha tu akafundishwe adabu tu na ajue kwamba wakubwa waga watukanwe. Una maana gani baba? Wacha nimrejeshe tu mjukuu wangu kwanza, alizungumza Mkalia Mboga huku akiwa anafanya kama anatafuta tafuta hivi. Baada ya kutafuta tafuta kwa muda bila mafanikio, ndipo alipomgeukia Lipongwa na kumwamuru kwamba kanilete mkoba wangu. Lipongwa akaanza kuzipiga hatua kuelekea mlango, lakini kabla hata hajaufikia akaipokea sauti babake kana muita, akageuka. Huko unapoenda hakikisha kwamba unafuata mkoba wangu tu na si kitu kingine. Chochote ambacho utakisikia kutokea nje ya chumba hiki kipuuzie kabisa, umenielewa? Lipongwa akaitikia kabla ya kugeuka na kufungua mlango. Akajitoa chumbani humo na kufunga mlango. Akaanza kuzipiga hatua kuelekea kule sebleni huku akiwa amejawa na uoga kweli kweli. Lakini wakati akitembea, ghafla kutokea nyuma yake alisikia sauti za nyayo za mtu akiwa anakuja kwa kasi sana. Aligeuka kwa nguvu mno. Hora. Hakuna yeyote ambaye alikuwa amekutana naye wala dalili za kwamba kulikuwa na yeyote yule akiwa anapita. Aligandisha macho yake akitazama nyuma huko kwa umakini sana zaidi, huku akiwa anajaribu tu kutafakari ndani ya kichwa chake vishindo vile. Alipoikumbuka kauli ya babake kule chumbani, akaamua kupotezea kabisa, akageuza mbele tayari kwa ajili ya kuendelea na safari. Lakini ghafla mbele yake anakutana na mkewe akiwa amesimama katika moja ya mlango wa chumba hicho kimoja, huku akiwa amebeba mtoto kwenye mikono yake akiwa anatazamana na yeye. Alishtuka sana. Mara ghafla anamuona mkewe huyo akiwa anafungua mlango wa chumba hicho na kuzama ndani. Lipongwa akazipiga hatua za haraka haraka huku akiita Tina, Tina, Tina. Akaufikia mlango, lakini tayari Tina alikuwa ameshazama ndani ya chumba hicho. Akili yake ilimtuma kwamba afungue mlango wa chumba hicho ili akutane na mkewe. Haikuwa akili yake ya kawaida, maana kwa akili ya kawaida lazima tu mtu angekumbuka kauli ya babake ya kupuuza chochote na wala asingeruhusu kuingia ndani ya chumba hicho. Akakishika kitasa cha mlango wa chumba hicho na kukibonyeza kabla ya kuifungua. Akaruhusu uso wake uzame ndani humo wakati kiwiliwili chake kikiwa kipo bado nje. Mwishowe akaamua kuzama ndani humo kabisa baada ya kumwona mkewe akiwa ameketi katika kitanda cha chumba hicho ambacho alikuwa akimnyonyesha mtoto. Huko nyuma mlango ukajifunga kwa nguvu kweli kweli, huku sauti za kitasa kikijiliza tu kama vile kuna mtu alikuwa ameufunga mlango huo ukasikika. Kule chumbani Mkalia Mboga alipoona ukimya unaendelea kuwa mrefu ndipo wasiwasi ukamvaa. Akaamua kutoka ndani ya chumba hicho na kuelekea nje. Akapita katika kile chumba na kuelekea sebleni. Alikuta mkoba wake ukiwa umeketi pale pale alipokuwa ameuacha wakati kijana wake haonekani. Aliganda akiangaza macho yake huku na kule. Mara Mwile. Akageuka huko sauti ilipokuwa imetokea na ndipo alipokutana Mama Tina akiwa amejifunga kaniki pekee katika mwili wake ambao uso wake ule alikuwa ameuchorachora tu kwa masizi pamoja na mkaa, mafuta yaliyokuwa yamemfanya amelemete kweli kweli. Mama Tina akaanza kuachia ucheko ambao ulikuwa ni ucheko mkubwa kweli kweli sebuleni hapo. Mkalia mboga alibaki akiwa ametulia tuli kabisa akimtazama. Akakatisha kicheko chake baada ya kuhisi kwamba imetosha. Akamgeukia mkalia mboga kumtazama. We hivi unanitafuta nini mimi? Eh? Nilisha kuona unanifuatilia sana wewe. Mama Tina alizungumza kwa ukali kweli kweli akimwendea mkalia mboga ambaye alikuwa ameganda akimtazama naye akiwa anamtazama pia. Nirudishie mjukuu wangu pamoja na kijana wangu, ndio nitacho kufuatilia. Vinginevyo nitakufuatilia mpaka pumzi yako ya mwisho. Ishia kucheza na hawa wajinga wenzako hao. Lakini damu yangu mimi haichezewi hata mara moja. Alizungumza mkalia mboga akiwa ameakaza macho yake kumtazama Mama Tina. Mama Tina akazipiga hatua mbili tatu kumsogelea mkalia mboga. Alisimama karibu yake. Akabadilisha muonekano wa sura yake uliotokea kwenye majivuno na majigambo na kuvaa uso wenye kuomba huruma fulani hivi. Mwile, akaita. Mkalia mboga ambaye bado uso wake ulikuwa ni wenye hasira kweli kweli, alimtazama Mama Tina huku akionyesha hataki mazoea na kuomba kitu kimoja. Nadhani unafahamu fika kwamba hizi kazi zetu, si ndio? Mimi na wewe wote ni kitengo kimoja tu, isipokuwa kwamba wewe unatoa sadaka ya damu za wanyama ili kuendelea kuimarika, lakini mimi natoa damu za watu. Kwa hiyo naomba kabisa unisitili nisiaibike mwenzako. Naomba tu huyu mjukuu wetu tu aende, kwa sababu hata kama akibaki atapata tabu sana kwa kuwa mama yake naye yupo tu kwenye shabaha siku chache tu zijazo. Hapana, lililonileta hapa mimi ni mjukuu wangu tu, siwezi nikamwacha angamie. Kama kumwangamiza basi ni binti yako anatosha sana. Huyu mjukuu wangu mimi na babake tutamlea tu kwa msaada wa mwanamke mwingine, kwa sababu kijana wangu bado ni damu changa kabisa. Kwa hiyo hashindwi kabisa kuoa hata leo hii ikiwa mwanao hatakuwepo katika dunia hii. Naomba unielewe mzee mwenzangu. Tina anataka nimtumie kwanza katika kumtia adabu mtoto wa marehemu mume wangu mimi, maana ni jeuri sana na kiburi mno. Ndio maana naomba tu kwamba tumalizane tu na huyu mjukuu wetu kwanza, maana nilienda kuwaeleza kuhusu ujio wako, nikawa nahitaji kwamba wanisaidie, wenyewe wanakuogopa sana. Walichokisema kwamba wao ni kwamba wanataka tu kuona nyama ya huyu mjukuu wangu inalika, vinginevyo nimtoe binti yangu, na kama ilivyo kawaida au mimi mwenyewe. Sasa haiwezekani kumtoa binti yangu kwa kuwa bado nina kazi naye mimi. Hapana, kuhusu mjukuu wangu mimi aisee, hapana. Hapana tena hapana kabisa. Alizungumza mkalia mboga akigeuka kule ambapo ulipo mkoba wake, akainama na kuuchukua na kuushikilia mkononi mwake. Mama Tina bado alibaki akiwa ameganda tu akiwa anamtizama kwa uso ambao ulionyesha huruma sana. Alitamani mno apambane naye, lakini kwa uwezo aliokuwa nao mkalia mboga, Mama Tina na kikosi chake walisubiri kwanza. Akashindwa kufanya lolote lile. Unanipa damu zangu kwa hiari yako tu ama nitumie nguvu? Mama Tina alibaki amesema tu asijue ajibu kitu gani. Na kuuliza, nitumie nguvu? Hapana, mjukuu wako pamoja na kijana wako wapo tu katika chumba kile pale. Alizungumza Mama Tina kwa unyonge kabisa, yani akinyosha kidole cha mkono wake wa kushoto kwenye chumba hicho. Mkalia mboga aliganda kwa sekunde kadhaa akiwa anamtazama Mama Tina kabla ya kuamua kuzianzisha hatua kuelekea huko alipokuwa ameelekezwa. Alitembea kwa mwendo wa polepole kutokana na busha lake ambalo lilikuwa limemtengenezea uzito chini, huko mkono wake mmoja akiwa ameshikilia ule mkoba wake. Mama Tina alibaki akiwa amesimama pale pale akiwa anamtizama. Mkalia mboga kafanikiwa kufikia mlango wa chumba hicho alichokuwa ameoneshwa. Alisimama mlangoni hapo akiukagua mlango huo kwa sekunde kadhaa na kabla ya kuamua kuzipiga hatua kufuata, lakini ghafla baada ya kufikia tu na kuugusa kwa mkono wake mwingine tofauti na ule ambao alikuwa ameshika mkoba, akashtukia kitu kama shoti kali hivi kwa inatambaa katika mkono wake. Akarudi nyuma haraka sana na kuutazama mkono wake ule. Aliponyanyua uso wake kuutazama ule mlango, alikutana na ukuta mtupu tu ambao awali hata hukuwepo. Akaachia tabasamu la kidharau sana. Mama Tina, wacha kujaribu nguvu zangu. Hamna jamii kutumia nguvu kwa sababu atakayeumia sio mimi bali ni wewe. Hebu achana na mambo hayo kwanza. Alizungumza akiwa anautazamisha uso wake kule ukutani ambako awali kulikuwa na mlango. Kwa jicho lake la pembeni akiwa bado amesimama akiwa anatazama ukuta, aliona kama kitu kikiwa kimepita hivi kwa kasi kweli kweli kule upande ulipokuwepo jiko. Aligeuza uso wake kwa utulivu kabisa bila wasiwasi upande huo. Akaekaza macho yake akiwa anatazama upande huo huo, huku tayari wadudu wake kichwani, yani mashetani yanayomuongoza katika kazi yake, wakiwa na mtaarifu kuwa kuna hatari mbele yake. Akaona kizubaa anaweza akaumbuka pamoja na ukomavu wake katika kazi yake ya kusafisha wachawi. Akainama na kuweka mkoba wake chini.
Alichuchumaa karibu kabisa na mkoba huo na kuanza kuufungua. Kwenye mkoba huo alitoka na ngozi ya chui iliyokuwa imekauka pamoja na ilizi kubwa kweli kweli ambayo ilikuwa imeshonewa kwa kitambaa chenye rangi nyekundu. Akaipachika ilizi hiyo kwenye shingo yake, kisha ile ngozi ya chui akaifunga nganganga katika mkono wake wa kuume. Akaingiza tena mkono wake kwenye ule mkoba. Alipoutoa alikuwa ameshikilia kitambaa kidogo cha kaniki alichokuwa amekifunga gundo. Akanyanyuka na kusema baada ya kulifunga lile begi, kisha akafungua lile fundo la kaniki alipokutana na ungaunga wenye rangi nyeupe ndani yake. Akauchota na kuuweka kwenye kiganja chake cha mkono wake. Akaanza kupuliza mara tatu pande kuu nne za dunia kutokea hapo alipokuwa amesimama hadi unga huo ulipokuwa umeisha wote, na kile kitambaa cha kaniki akaenda kukibandika pale ukutani alipokuwa amechezea kichapo. Mba! Alikunguta mikono yake huku uso wake ukiwa unafanya kama vile kuna kitu alikuwa anakitafuta vile. Akanyosha mkono wake ule ambao alikuwa amejifunga ngozi ya chui upande ule wa jikoni. Aliugandisha akiwa amenyosha tu kwa nguvu, akiwa anajizungumzisha maneno aliyokuwa anayafahamu mwenyewe, huku macho yake akiwa ameyafumba kwa nguvu kweli kweli. Midomo yake aliendelea kuichezesha tu hadi aliposikia kelele katika masikio yake, mtu akiwa anaomba msamaha. Akasitisha zoezi hilo na kuyafumbua macho yake kwa nguvu kweli kweli. Ndipo alipokutana na Mama Tina akiwa ameyapiga magoti yake mbele yake. Unaniletea ujinga hapa. Sasa ngoja nikuoneshe kwamba dawa ya jeuri ni kiburi. Alizungumza Mkalia Mboga huku akinamia mkoba wake na kuufungua. Aliponyanyuka alitoka na kipande kingine cha kaniki kilichokuwa kimefungwa fundo kama lile la awali. Watu mkiambiwa uchawi sio mzuri hata muelewe. Sasa bora tu uwe na uchawi wenye manufaa kama wangu mimi wa kuweza kutibu watu. Lakini mnakuwa na uchawi kulishana nyama za mbeleni pamoja na nyama za watu. Faida yake nini sasa? Ngoja leo nikuoneshe. Alizungumza Mkalia Mboga akionesha kuchukia huku akiwa anafungua fundo lile la kaniki. Alichota unga ambao ulikuwa ndani yake, na baada ya kulifungua fundo hilo, na unga wa mara hiyo haukuwa mweupe bali ulikuwa na rangi ya uzurungi hivi. Aliuchota kidogo na kumpulizia Mama Tina usoni. Mama Tina akaonesha kulewa na kuanza kujiyumbisha yumbisha tu kichwa chake tu kama vile alikuwa yuko usingizini. Mkalia Mboga akaifunga kile kikaniki na kukirudisha kwenye mkoba wake. Akaufunga mkoba huo na kuuacha hapo. Akauelekea ule ukuta ambapo ulisharejea katika hali yake mlango kama jinsi ilivyokuwa kawaida. Akaugusa na kuusukuma akazama ndani humo, akimwacha Mama Tina pale pale akiwa anaendelea tu kunemesha nemesha kichwa chake tu, macho akiwa kayafumba kabisa. Alipozama chumbani humo alikutana na giza totoro kweli kweli. Akaona uwezo uliopo ndani humo umemzidi nguvu alizokuwa ameingia nazo. Ilibidi atoke aelekee kule alipokuwa ameacha mkoba wake ili akachaji nguvu zake. Aliporejea safari mwanga ulikuwepo, akaanza kuzipiga hatua kuelekea pembe moja ya ukuta aliyokuwa amemuona kijana wake akiwa ameketi kitako akiwa kama teja asifahamu lolote linaloendelea. Alimfikia na kumtandika kofi zito la mgongoni. Kofi lile lilimzindua Lipongwa na kufanya kama vile alikuwa ameshtushwa kutoka katika usingizi mzito kweli kweli ambao ulikuwa umeambatana na njozi za kuogofya kweli kweli. Mkalia Mboga akamnyoshia mkono wake usoni baada ya kumwona bado alikuwa amezubazuba hivi. Akafanya kama anamnawisha uso hivi ama kumpangusa kitu usoni mwake. Hapo ndipo Lipongwa akarejewa katika hali yake ya kawaida. Baba, akaita. Mkalia Mboga akaona kazi yake imeshakamilika, akageukia pembe nyingine ya chumba hicho na kumwona mtoto akiwa amelazwa katika sakafu yenye ubaridi, akiwa ni mtupu kabisa na wala hakuwa akilia zaidi ya kubaki akiwa amegandisha tu miguu yake hewani. Alimsogelea na kumuinamia, alimpiga vikofi vichache tu vya shavuni, kisha akamfanya usoni kama alikuwa amemfanya Lipongwa. Ndipo mtoto huyo akaanza kulia. Kilikuwa ni kilio cha ghafla sana chenye ujazo mkubwa sana, utasema alikuwa amedondoshwa ama alikuwa amegongeshwa ukutani. Hapo hata Lipongwa ambaye awali hakuwa akimuona alimuona na kusikia sauti ya kilio ya mtoto wake. Mbebe mwanao, na ndio huyo mwanao ambaye uliambiwa kama ameshafariki. Lipongwa alizipiga hatua na kumsogelea mtoto huyo ambaye alikuwa akilia, akamnyanyua na kujikuta na yeye akiwa analia. Mtoto alinyamaza na kumwacha Lipongwa akilia tu kwa uchungu na kutoonesha kuamini kile alichokuwa anakiona. Mamake yuko wapi? Sahau kuhusu mama yake. Wacha apambane wenyewe. Ni ugomvi wa kifamilia, sisi wala hautuhusu. Mkalia Mboga aliyazungumza maneno hayo huku akiwa anazipiga hatua kuelekea mlango. Lipongwa alibaki akiwa ameganda akiwa anamtazama baba yake wala asielewe tafsiri na maana ya maneno yale ambayo aliyokuwa ameyatamka. Lakini Mkalia Mboga yeye baada ya kufikia mlango, macho yake alitoa sehemu ya nyuma ya mlango ule. Aligandisha macho yake akiwa anatazama nyuma ya huo mlango akiwa Sitisha zoezi lake la kuendelea na safari yake ya kuelekea nje kwa kusimama. Macho yake yalitoa kwa mkaza mwanaye ambaye alikuwa amejikunyata tu nyuma ya mlango huo akiwa anatetemeka mithili asikiaye baridi. Alitamani aondoke na kumwacha hapo kwa sababu hakuwa katika damu yake. Lakini alipofikiria kuwa kutokuwepo mkaza mwanaye huyo duniani ni sawa kabisa na kumpa mateso mjukuu wake mpaka mwanaye, akamsogelea. Lipongwa yeye alikuwa hajui chochote kile kinachoendelea. Alichokuwa anakiona muda huo ilikuwa ni baba yake tu kuelekea nyuma ya mlango huku akiwa katika uso wa mshangao sana. Mkalia mboga kule nyuma ya mlango alipomfuata Tina alimfanya kama alivyokuwa amemfanya Lipongwa na mjukuu wake, ndipo Tina akarejewa na fahamu zake. Akaanza kushangaa na hapo hata Lipongwa aliweza kumuona. Haya we mama, ulikuwa ukisema kwamba mimi ni mchawi. Sasa njoo muone mchawi ambaye alikuwa akitaka tu kubadilisha jina lako na la mtoto wako. Njoo uone. Huku akiwa anazipiga hatua kuelekea nje. Nyuma yake Lipongwa pamoja na Tina wakiwa na mtoto wao walimfuata huku wakiwa na shangaa shangaa. Kweli bwana, baada ya kutoka walimuona mama yao akiwa katika muonekano wa kuogofya sana, huku akiwa amelegea kweli kweli. Mkalia mboga alimpiga kichwani kwa mkono wake ule ambao alikuwa amefunga ngozi ya chui ili kumpa ufahamu. Mama Tina akarejewa na akili zake za kawaida. Kutazama hivi anakutana na mkwe wake. Bwana we. Kabla hajakaa vyema binti yake huyu huyu akiwa mzima tofauti na alivyokuwa amemwacha awali baada ya kumtoa kule jikoni katika muonekano wa kuogofya. Akainamisha uso wake chini kwa aibu sana. Leo ndo siku yako ya mwisho kuroga na kunyoa nywele na nakupa dawa itakayokulinda na wachawi pamoja na uchawi. Ukirudia kuroga tu basi itakuwa ndio mwisho wa maisha yako. Mkalia mboga alitoa kauli hiyo, iliyofuata ilikuwa ni vitendo tu. Alimchapa para lililofuatia na chale tatu za kichwani, kisha akampa dawa ya kuagana na wanga pamoja na uchawi. Ilibidi mama huyo kwa aibu kabisa aombe msamaha kwa binti yake pamoja na mkwe wake, akizungumza ukweli wote hadi swala la kumpakizia mkalia mboga kwamba alikuwa ni mchawi wakati sio. Hakuacha swala la kumroga mama yake na Elena sambamba na kumua mumewe. Yote hayo aliyasema huku akilia. Tina hakuamini kabisa, hakuamini kama mama yake angeweza kuwa mtu mbaya kiasi hicho. Alijikuta akilia. Upande wa kule kijijini tayari ilikuwa ilishafika muda wa kulala, hivyo baada ya kupata chakula cha kulalia ama ndalilo, kila mmoja akaingia kulala kwa ajili ya kuitafuta siku inayofuata kwa ajili ya kurejea mjini. Lawrence aliamua alale kwenye gari huku ndani akiwapisha wageni wake aliokuwa amewaandalia vyema kabisa mazingira hayo ya kulala. Hata Lameck naye hakutaka kulala ndani, alilala ndani ya gari na Lawrence usingizi ulikuwa umemgomea kabisa, mawazo yote yalikuwa yapo kwa Elena. Alikiri nafsi yake kumpenda sana, tena si kumpenda tu bali alimpenda mno. Aliyakumbuka vyema maneno ya Elena ya kumweleza kuwa anampenda na yupo tayari kabisa kumvumilia katika hali yoyote ile. Akajikuta akidondokwa na machozi tu. Kumbe Elena alimdanganya kwamba alale kwenye chumba chenye mbu, akimdanganya kwamba ni kumbikumbi. Hakuyajua madhara ya mbu hao bwana. Alijikuta akizidi kulia huku mdomo wake wa chini akiwa ameng'ata kwa meno yake ili sauti yake ya kulia kwake isisikike. Hakuweza kabisa kuzuia hali hiyo, zaidi tu ya kusababisha maumivu kwenye mdomo wake aliokuwa ameung'ata na damu zikawa zimeanza kumtoka pembeni ya mdomo huo. Alijikunyata kutoka kwenye siti ya pili kutokea mwisho alikokuwa amelala, akiwegemeza mgongo kwenye siti aliyokuwa amejilazia kwa nyuma yake. Lameck yeye alikuwa amelala kwenye siti ya nyuma na alikuwa mbali kweli kweli usingizini. Kuna baadhi ambao nao walikuwa wamelala ndani ya gari walikuwa wakipenzika tu kupitia simu zao kwa kuzungumza na wapenzi wao. Lawrence alizipiga hatua wakikatiza kati kati ya viti vya gari hilo. Roho ilikuwa inamuuma sana alipokuwa anapita mahali ambapo alikuwa anasikia wenzake wakizungumza kwa furaha kweli kweli namna alivyokuwa anapendwa kupitiliza. Sio kuzungumza tu, bali mkono wake mmoja ulikuwa ndani ya suruali yake mbele akiwa anachezea na nyeti zake kabisa, wakati mkono mwingine ulikuwa umeganda kwenye simu na mwingine ukiwa umeganda katika simu ambayo ilikuwa iko sikioni mwake. Macho alikuwa ameyafumba huku kinywa chake chenye tabasamu ndicho kilichokuwa kiko wazi kikizungumza tu kimahaba sana. Lawrence akajiondoa eneo hilo mara baada ya kuhisi maumivu zaidi ndani ya moyo wake. Akaufikia mlango na kuufungua, akatoka ndani humo. Huko nje ndo alijikuta akiachia kile kilio alichokuwa amekibana awali. Akatafuta sehemu na kuketi. Aliketi huku magoti yake akiwa ameyanyanyua juu, wakati nyayo zake zikiwa zimegusa ardhi. Kichwa chake alikuwa amekilaza juu ya mikono yake aliyokuwa ameikunja kwenye magoti hayo. Kwa nini mimi tu? Hivi mapenzi ni muhimu maishani? Kama ni muhimu, mbona mimi nakosa kitu muhimu kabisa katika maisha yangu? Tangu nipate bare yangu sijawahi kabisa kufurahia mahusiano. Naona wenzangu tu wakiwa wanafurahia, lakini Si mimi. Kwa nini lakini? Kwa nini mimi tu? Au ndo nimeumbwa ili tu niteseke katika maisha haya? Ona Dora amenifanya vile alivyonifanya. Haya, huyu naweza kusema kwamba hakuwa akinipenda tangu mwanzo. Ni tamaa zangu tu za kimwili ndio ambazo zilinifanya kwamba nimfuate na kuanzisha uhusiano wetu. Sasa mbona huyu Elena alikuwa akinipenda na ni yeye ndio ambaye aliyenilazimisha mimi kwamba nimpende yeye? Ah! Lawrence alizungumza kwa uchungu sana, kwa sauti iliyokuwa inatoka chini huku akiwa analia. Wakati huo alikuwa akiyapokea maumivu mara mbili. Mara ya kwanza ilikuwa ni maumivu yale ya ndani kabisa ya moyo ambapo kidonda chake hakikuwa hata kinaonekana, lakini maumivu ya pili ni yale ya mdomoni ambayo yalikuwa yamesababishwa na kuyazoea maumivu ya moyoni mwake. Aliumia sana Lawrence, asimpate mtu wa kuweza kumfariji kwa sababu alikuwa ameshazoea mara zote Elena ndiye huwaga anamfariji pale anapokuwa amepata uzito. Sasa ndo huyo huyo sasa wa kuweza kumfariji anamtoa machozi. Basi hata mama yake angelikuwepo basi hai, si ndio angempa yale maneno yenye busara kabisa na kumjaza nguvu, lakini sasa ndo hivyo tena, hakuwepo tena. Sio kwamba kuna mahali alienda kwamba atarudi, hapana, la hasha. Hakuwa na uhakika wa kuweza kukutana naye tu maisha yake milele. Inauma, inauma kweli jamani. Lawrence akaendelea kuumia tu na moyo wake mahali hapo, wakati muda nao ulikuwa unazidi kusonga mbele. Tuachane na Lawrence, turudi kwa wale wanaume ambao walikuwa wamemteka Dennis. Wanaume hao baada ya kumbeba kutokea nyumbani kwake walifanikiwa kumfikisha ndani ya jumba moja kubwa kweli kweli la kifahari. Ndani ya jumba hilo Dennis aliingizwa katika chumba kimoja chenye upana usiopungua futi 5, huku mwanga ukiwa umekosekana kabisa. Walimwacha sakafuni ndani ya chumba hicho, kisha wao wakatoka na kusimama mlangoni walipokuwa wamefunga mlango huo kwa kufuli kubwa kweli kweli. Mara vipi, mmeshamleta? Ilikuwa ni sauti kutoka kwa mwanaume fulani hivi ambaye alikuwa amevalia maski katika sura yake, huku mavazi aliyokuwa amevaa yakiwa ni meusi tu. Ndio mkuu, nipeni funguo. Wakampatia. Ile wanamaliza tu kumpatia ufunguo wa mlango huo, waliokuwa wamefunga kufuli kubwa, kila mmoja alikuwa anachezea risasi ya kichwa na kudondoka chini huku akivuja damu. Huo ndio ulikuwa ni mwisho wenu. Mkimaliza kazi mnastahili kupumzika. Trust no one, expect anything. Akimaanisha kwamba usimwamini mtu, nategemea lolote. Alizungumza maneno hayo mwanaume huyo yalikuwa yanamaanisha kwamba kuto kumwamini yoyote na kutegemea chochote, huku akichomeka bastola lake kiunoni. Je, mwanaume huyo ni nani? Na kwa nini awaue hao waliompatia funguo? Unahisi ni Afande Hans? Sidhani. Tukutane katika sehemu ijayo kujua nini kiliendelea. Mimi Director Owen, maneno haya unaendelea kuyasikiliza sasa hivi, anaandika Bwana Hansi Masileni. Tukutane katika sehemu ya 7. Msimu wa 3, nina imani yatakwisha.